Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametangaza nia ya kuwania tena wadhifa huo kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 baada ya kushindwa mwaka 2020 na rais wa sasa Joe Biden. Hata hivyo, wakati bilionea huyo anarejea kwenye uwanja wa kusaka tena kukikalia kiti cha White House, msaidizi wake mkuu bintiye Ivanka amesema hataungana na baba yake safari hii. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana, wageni waheshimiwa na raia wenzangu, Marekani inaanza sasa kurejea kwenye utukufu wake.
right now.
Ni Donald Trump huyo akishangiliwa baada ya kutangaza azma yake ya kuwania tena urais kwenye jumba lake la Mar-a-Lago jimboni Florida, wiki moja baada ya uchaguzi wa katikati ya muhula ambao chama chake cha Republican kilishindwa kupata vingi ilivyotarajia kwenye baraza la Congress. Kupitia hotuba yake iliyochukua takriban saa nzima, Trump aliwaambia mamia wafuasi wake waliojazana kwenye ukumbi uliopambwa kwa mataa na bendera za Marekani kwamba anadhamiria kuirejeshea nchi yake utukufu wake ambao alianza kuujenga kupitia utawala wake wa miaka 4, lakini akakatishwa njiani mwaka 2020 na utawala wa Joe Biden ambaye alidai ameiua kabisa ndoto ya Marekani.
But we always have known that this was not the end.
Lakini daima tumejua kwamba huo haukuwa mwisho, ulikuwa ni mwanzo tu wa mapambano yetu kuiokoa ndoto ya Marekani, ili kuirejeshea Marekani utukufu na heshima yake. Usiku huu natangaza kuwania urais wa Marekani.
In order to make America glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Kwenye hotuba yake hiyo, Trump alitumia muda mrefu kuyalinganisha mafanikio yake wakati akiwa rais na utawala wa sasa wa Biden, na kama kawaida yake alitumia kauli chafu dhidi ya wahamiaji, huku akiitaja miji ya Marekani kuwa imegeuka majalala yaliyojaa uhalifu na damu kutokana na wageni. Kuhusu siasa za kimataifa, Trump alisema utawala wake ulidhibiti kikamilifu nchi hasimu kama vile Iran na Urusi.
China, Russia, Iran,
China, Urusi, Irani na Korea Kaskazini zilidhibitiwa na kuheshimiwa. Waliiheshimu Marekani na kwa ukweli hasa waliniheshimu mimi. Niliwajua vyema, niliwajua vyema.
I knew them well.
Hata hivyo, katika hali isiyo ya kawaida, binti yake Ivanka ambaye alimchagua kuwa mshauri mkuu na maalum kwenye utawala wake amesema kwamba hataungana na baba yake kwenye mbio za mara hii za urais. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, na hapa namnukuu: "Nampenda sana baba yangu. Mara hii nimechagua kuwaweka mbele watoto wangu wadogo na maisha ya faragha kama familia. Sipangi kuingia kwenye siasa." Mwisho wa kumnukuu. Kwa upande wake, Biden amekataa kusema lolote kuhusu tangazo la Trump kuwania tena urais, ingawa kwenye ukurasa wake wa Twitter ametuma video kuikosoa rekodi ya Trump alipokuwa madarakani.